Ladies and gentlemen, my brothers and sisters from 254, tukubaliane ya kwamba Kenya imevamiwa ama jiji la Nairobi, that is 047, imevamiwa na wahalifu, na wahalifu hawa waliovamia jiji kuu la Kenya ambalo ni Nairobi ni Wakenya wenyewe ambao ni vijana ambao mpaka sasa hino ni trending story ama ni habari ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao kila mahali, ambapo Wakenya wengine ambao wanaishi ndani ya Nairobi wanalalamika usalama wao wa kila siku, na wafanyabiashara pia vile vile bado still hao pia wanalalamika ule usalama ambao hawaupati ndani ya Nairobi. Na visa hivi vilikuwepo hapo awali, lakini vikaja vikatulia hapo katikati, lakini sasa hino vimerudi tena mara ya pili. Sasa ni kushauri tu yule ambaye anasafiri kwenda Nairobi ama yule ambaye tayari yuko Nairobi, endapo atapatana na video hii atukwambie ukweli halisi ile hali ilipo pale ndani ya Nairobi. Je, ni sahihi tunavyosema ama ni uongo vile tunavyosema ya kwamba ukora umeanza tena kuwa mwingi ama ukora umeanza tena kupanda kiwango cha juu jijini Nairobi? Na nilipopatana na hizi habari, kama kawaida yangu ninavyokuambia mimi hapa kwa KG Chipande, lazima tufafanue kitu kimoja mpaka mwisho. Nikakuandikia takriban alama nne ama pointi nne ambazo nataka tuzungumzie kuhusiana na mpango mzima huu ambao wa Nairobi waizi ama Nairobi wakora wameanza kuingia mtaani. So ya kwanza tuanze kuangalia utalii wa ndani na nje ya pale Nairobi, yani utalii wa ndani ambao ni watalii, tunazungumza watalii wa hapa nchini Kenya, na vile vile pia utalii wa nje ambao tunazungumzia wale watalii, yani wale watu ambao wanatoka nje ya nchi, nchi tofauti tofauti, aidha ni za Afrika ama uzunguni ama Amerika, ambao wanataka kuja zao nchini Kenya ili mradi waweze kutembea na waenjoy yale mazingira ama waenjoy yale nitasema oh, mazingira, yes, waenjoy yale mazingira ambayo yako ama watayapata nchini Kenya. Na tujue ya kwamba kabisa kwamba Nairobi ndio jiji kubwa ambalo linapokea wageni kila mahali, na Nairobi ndio jiji ambalo limetegemewa ama linatoa ile taswira ya nchi nzima ya Kenya vile ambavyo iko. Na Nairobi pia vile vile ndio sehemu ama ndio county ambayo kuna ile airport ambayo ni bonga moja la airport, that is Jomo Kenyatta International Airport, ambayo inapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kila uchao. Sasa I just want you to imagine ya kwamba Nairobi kukikosekana amani, does it mean that airport will have peace? No way. Na kivyovyote vile mgeni ama mtu yoyote kutoka nje once akijua ya kwamba Nairobi kuna vita ama Nairobi kuna ubakaji, Nairobi kuna ukabaji, Nairobi kuna uhalifu, Nairobi kuna ukora, kamwe kabisa mtu yoyote hatataka kabisa kusafiri kuja zake Kenya. Kwa sababu gani? Atakuwa yajuazi kabisa Nairobi ni kubaya. Sasa instead wajue ya kwamba Nairobi is just part of Kenya, lakini wengi wakiwa nje kule, nitakubaliana mimi, wale ambao wako France, wale ambao wako Germany, they can agree with me that wengi wale ambao wako kule nje, whatever they see Kenya wanaona tu Nairobi. Kuna wale ambao wanaona Mombasa, but most of them who are staying outside there wanaona tu Nairobi. Yani ukitajwa Kenya unaona Nairobi, ukitajwa Nairobi umeona Kenya. Sasa mtu heading itakuwa pale, na because these videos hata ukiingia TikTok say as we talk now, ukishamaliza hino video ukienda kwa TikTok sahii ukiangalia tu gangs in Nairobi, yani wale waizi wakora nina, utaona hizo video watu wengi wameziongelelea recent 3 to 4 days sahii, watu wengi wanaongelea hiyo story, vile ambavyo waliibiwa, vile ambavyo simu zao zilipokonywa, vile ambavyo wengine walishikiwa mabisu, vile ambavyo wengine walishikiwa paka marisasi, vile ambavyo wengine walirushiwa vinyesi. People are talking about these things, na sasa ni kitu ambayo itachora picha tofauti kule nje in a way that hata mtu akitaka kuja zake Kenya ama mtu akitaka kusafiri kwenda zake Kenya atapata ule ugumu. Kwa sababu gani? Amepata habari ama ameona kichwa cha habari mahali ya kwamba Nairobi imechafuka ama Nairobi ni hali mbaya, na akiangalia zile video ama akisikiza kwa translation, akisikia wale watu ambao wanaongelelea, wale ambao wamepatikana tayari kwenye hiyo misanga, basi yageuza njia, haendi tena Nairobi. Mtu kama yule utasikia anda zake Dar es Salaam, anda zake Kampala, nenda zake wapi, Kigali huko, tofauti na nini, tofauti na Nairobi. Okay, tuongee kuhusu hofu kwa wafanyabiashara. Do we do understand that business, watu wengi wa kufanya biashara ama wale watu ambao wanafanya biashara kwa wingi sana nchini Kenya ambao ni Wakenya pamoja na wananchi wengine kutoka nchi nje ya Kenya, wengi wako Nairobi. Yani population kubwa ya biashara kubwa iko CBD pale, Central Business, watu wengi sana wako pale. Hasa nataka kuniambie wewe, umejuaje kabisa that outside there it's not safe?
Kule nje kunatakana uende ukafanya ile biashara zako wewe, hakuna usalama, kuna ukora, ukienda utafanywa hivi na hivi na hivi. Can you tell me that huyu mtu ambaye anafanya biashara anaweza rauka peke yake akaenda sokoni akaenda kanunua bla bla bla, ama akaenda akijirausha kwenye njia, ama akatoka kwenye biashara zake kuchelewa, automatically atafinya biashara yake, ataifinyia timing. That is one. Sometime pia ataona kama mimi nikifungua biashara nitakuja nitaporwa yote, ataacha. So unaona itaharibu mpaka wale ambao wanafanya biashara upande wao pia utadhoofika, na ukishadhoofika ndio maisha yanazidi kwa magumu, kwa sababu mtu kama huyu hafanyi biashara, hapati kipato chake, hakuna mtu wa kumwandika kazi. What do you expect? Kitu gani ambacho tunatarajia kutoka kwa mtu kama huyu? Makosa. Lawama kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi limewekewa lawama na mimi pia nitaliwekea lawama. There's a certain video ambayo niliona. Hey, I think I'll have to put this video here. Kama nimekosea mtanisamea. But there's this video ambayo inaonyesha jeshi la polisi la Kenya, yani watu ambao wanafaa kulinda usalama wa nchi ya Kenya wanacheza na mwanamke ambao ako na makalio makubwa, wakishindana wote ya kwamba kila mtu anataka apigwe picha ili aonekane ya kwamba ako na yule mwanamke mwenye makalio makubwa. That was embarrassment yani. The same time that we are fighting some guys from Jubaland, from this Sudanese side, south side, tunapigania ili watoke kwenye nchi. This Sudan side, watu kutoka Sudan ambao tunawaita Jubaland wamejazana nchini Kenya, they want to occupy ardhi ya Kenya, sehemu ya huko wanataka kuchukua hiyo sehemu. People, instead of them to fight over there, instead yule mkubwa wa jeshi. Okay, mimi sitaingilia kwa sababu nikiingilia leo nitaambiwa KG, that was not a topic na unapenda kuingilia watu wazima. There's someone ambaye alikuja akacomment kwenye video zangu akaniambia, KG, achana na masuala mazima ya watu wazito, deal tu na sisi vijana tu discuss mambo yetu ambayo yatatusaidia kuendelea na kuepushana maovu. I say to him it's okay, but whatever something that gonna happen ambayo itaenda directly to affect a youth, basi itabidi tuiongelee ili tutengeneze njia bora kule mbele. Nafikiria hatufanyi makosa na hatujatukana mtu yoyote wala hatujasema mtu yoyote wala hatupigi campaign wala hatusemi kwamba nani apewe kura na nani asipewe kura. We are just talking the way things are at the moment in Kenya or in East Africa kwa pamoja. So let's talk about sifa mbovu kwa nchi nzima, ambayo hii ndio tumeongelelea tayari, tukasema kwamba endapo kuna vita jijini Nairobi, basi hino mitandao kwa sababu ita automatically ita capture whatever is going on there, na once ikienda worldwide, basi watu kule nje watajua ama wataelewa wazi kabisa ya kwamba nchini Kenya hakuna amani, kwa sababu Nairobi ni Kenya na Kenya ni Nairobi. Nairobi is a capital city that represents the whole of the Kenya. So let's take care and let's make sure that we protect our land the way we are supposed to do it. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Be careful while in town. Ukiwa tao, we kuwa careful. These people are stealing from people and they will hurt you and they will steal from you. Wengine wanakutafuta kwa kona mbaya, wanakwambia tupatie kenye uko nayo ama tukupake shonde. Njoo hutaki kurudi home ukinuka shonde unawapatia. But sasa pia wezi wamerudi. Wanakubia kwa gari, kwa magari, kwa matatu, wanakubia tao, wanakubia kila pahali. Be careful. Kwanza ukitoka tao usiku, kuwa careful. Na uko kwa kona mbaya peke yako. Utaibiwa hadi wig, niulize mimi. Be careful guys, be careful. Wezi wamerudi, wamerudi form. Na cases zina rise every day, every day. I think nimecome across the 10th video leo. And I'm like, bro, see, kwani anyway, wezi wamerudi. Kaa rada.